Wakati wakazi wa mji mdogo wa Lamadi wilayani Busega mkoani Simiyu wakiibua tuhuma dhidi ya baadhi ya maofisa wa Jeshi la Polisi kuwapora fedha na mali zao kwenye maandamano yaliyolenga kushinikiza jeshi hilo kukomesha vitendo vya watoto kupotea, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimelitaka jeshi hilo kumuondoa Mkuu wa Kituo cha Polisi Lamadi wilayani humo. Pia kimelitaka jeshi la polisi kupunguza matumizi ya nguvu kupita kiasi wakati wa kukamata watuhumiwa na wa uhalifu na kudhibiti maandamano kwa kile kinachotajwa kuwa kufanya hivyo kunaathiri ushirikiano na kupunguza imani ya wananchi juu ya jeshi hilo. Akizungumza na waandishi wa habari leo Alhamisi ya Agosti 29, katibu wa Chadema Kanda ya Serengeti Jackson Mnyawami amesema chama hicho kimelazimika kukemea vitendo hivyo baada ya kubaini ukiukwaji wa haki za binadamu wakati wa operesheni ya kudhibiti maandamano hayo.
Kanda ya Serengeti kwa muda sasa tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana vitendo vya unyanyasaji, ukamataji, uvunjaji wa haki za binadamu vinavyoendelea na wakaa kwa wakazi wa Lamadi, wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu. Vitendo hivi pamoja na mambo mengine vimepelekea kifo cha kijana anayefahamika kwa jina la Meshack Daudi Paka mwenye miaka 20 na kujeruhi wananchi zaidi ya wanne na takriban wananchi 134 kukamatwa kinyume kabisa na haki na sheria, ikiwa ni pamoja na kunyimwa dhamana ambayo ni haki yao ya kisheria na katiba. Vile vile waliokamatwa wamenyimwa haki ya matibabu na mpaka sasa wapo kwenye magereza, wapo gereza la Bariadi. Baada ya kutokea haya yote, kukamata na kuwapeleka mahakamani, kunyimwa dhamana, na mpaka sasa tunazungumza wananchi zaidi ya 134 wapo kwenye gereza la Bariadi wamenyimwa dhamana. Vile vile sio kunyimwa tu dhamana, vile vile wenye viti wa vijiji na maafisa watendaji wa kata ya Lamadi wameelekezwa wasitoe barua za dhamana kwa hao wananchi waliokamatwa kinyume kabisa, kwa sababu dhamana ni haki ya kila mtuhumiwa. Pamoja na kwamba wamewakamata kinyume na sheria, wamewaumiza, kuna watu ni majeruhi, lakini vile vile jeshi la polisi limeendelea kuwatisha hata maafisa watendaji na wenye viti wasitoe barua za dhamana. Wito wetu Chadema, moja, tunalitaka jeshi la polisi, wito wetu tunataka uwajibikaji wa jeshi la polisi katika mji wa Lamadi na wilaya ya Busega kwa kushindwa kuwajibika kulinda raia na mali zao na kwa kutumia nguvu kupita kiasi hadi kupelekea mauaji na kujenga uadui kati ya raia na jeshi la polisi. Mkuu wa kituo cha Lamadi hakustahili kuendelea kuwa ofisini hata kwa dakika moja zaidi kutokana na jinsi alivyoshughulikia swala hili, na tunatoa wito wa kuondolewa kwa askari wote wa kituo cha polisi cha Lamadi kwa sababu kwa namna ambavyo wameshindwa kushughulikia changamoto za wananchi hawastahili kuendelea kuwepo eneo hili. Hawataweza kupata ushirikiano na wananchi kwa sababu tayari wameshatengeneza uadui mkubwa na wananchi waliopo kata ya Lamadi. Tunalitaka jeshi la polisi kuwaachilia wananchi wote wapatao 134 ndani ya masaa 72 kuanzia leo, kwani chanzo cha ukamataji wao kilitokana na jeshi la polisi kutowajibika kama ambavyo sheria za nchi zinataka. Hivyo wananchi wote waliokamata waachiliwe bila masharti na serikali kupitia kwa viongozi wa serikali za mitaa na vijiji kuruhusu kutoa barua za dhamana. Ikiwa hawataachilia ndani ya muda huo, tutalazimika kupeleka mahakamani IGP, ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali, wakuu wote wa vituo wanavyotuhumiwa kuwashikilia na kujibu tuhuma na kujibu mashtaka kwa mujibu wa sheria na mwenendo wa makosa ya jinai na katiba ya nchi. Kama ambavyo tumezungumza awali kwamba hao wananchi wasipotoa ushirikiano, polisi hawezi kutimiza wajibu wao ipasavyo. Kwa hiyo ili kupunguza vitendo hivi ni lazima polisi wawe na ushirikiano mzuri na raia, na raia wawe na ushirikiano na polisi.